Yenye uwezo wa injini zaidi ya 2000, zaidi ya cc 2000 yanayotokana na ukuaji wa teknolojia ili kuianisha magari hayo na mengine kama tulivyooanisha katika jedwali hilo HS code zake. Kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha 10% kwenye magari ya abiria yanayoingizwa nchini yanayozidi umri wa miaka 5, yani magari chakavu yanayotokana na ukuaji wa teknolojia kama tulivyoainisha katika HS code tulizoziweka katika jedwali. Kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha 30% kwenye sigara na bidhaa za aina hiyo zinazotumika mbadala na tumbaku zinazotumika kwa HS code 2402 9000, tumbaku inayovutwa kwa kutumia bomba la maji inayotambulika kwa HS code 2403 1100 na sigara za kielektroniki na bidhaa za aina hiyo zinazotambulika katika HS code hizo tulizoziweka katika jedwali. Kutoza ushuru wa bidhaa kwa kiwango cha 20% kwenye mashine za kamari zinazoingizwa kutoka nje ya nchi na zinazozalishwa nchini. Mashine hizo zinatambulika kwa HS code kama tulizoziweka hapo. Hatua hii inatarajia kuongeza mapato ya serikali kwa zaidi ya milioni 1365. Kuongeza ushuru wa bidhaa kutoka 589.05 kwa lita hadi shilingi 600 kwa lita kwenye vinywaji vya kuongeza nguvu energy drink zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. Vinywaji hivyo vinatambulika kwa HS code ambazo tumezionyesha hapo. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine ni kufanya marekebisho ya sheria ya ushuru wa bidhaa sura namba 147 ili kuanisha codes zilizomo kwenye kitabu cha viwango vya pamoja vya ushuru